Sasa hivi nina zaidi ya mwaka mmoja na nusu hapa wilayani Chemba, na ninashukuru kwamba toka nimefika mpaka sasa hivi kumekuwepo na mafanikio ya baadhi ya mambo ambayo kwa kipindi nafika niliyakuta yalikuwa hayako vizuri sana. Kwa mfano, wakati nimekuja hapa mwaka 2020 mwezi Agosti, nilikuta miradi mingi ambayo ilikuwa inatekelezwa katika wilaya yetu ya Chemba, kulikuwa na tatizo la kutokuikamilisha kwa wakati, na wakati mwingine ilikuwa haikamiliki au ilikuwa inakamilika ikiwa na ubora ambao si ubora wa kama ambavyo ingetakiwa iwe. Kwa hiyo nikagundua kwamba kuna tatizo kubwa. Mimi na viongozi niliowakuta ilibidi tukae tuelezane na tutafute namna nzuri ya kuweza kutatua tatizo hilo. Lakini haya matatizo yote hayakutokea tu kwa bahati mbaya. Kulikuwepo na sababu ambazo zilikuwa zinasababisha miradi kutokukamilika kwa wakati, kutokukamilika ama kutokukamilika kwa kiwango kilichotakiwa. Sababu yenyewe ni kwamba palikuwepo na matatizo, migongano kati ya viongozi wa juu wa wilaya, kutokufanya kazi kwa pamoja, kutokushirikiana, na wakati mwingine mifarakano ambayo haikuwa na tija sana, kwa sababu sisi viongozi tunasimamia na kuhakikisha kwamba shughuli zote zinazofanyika hasa hizi za kutoa huduma za kijamii kwa wananchi zinafanyika kwa manufaa ya wananchi. Kwa hiyo ile migongano ilisababisha kuwepo kwa hali hiyo. Nashukuru kwamba toka nimefika nimejaribu kwa kadri ya uwezo wangu kuwaweka watu pamoja, lakini pia nawashukuru viongozi wenzangu wale wa wilaya. Kwa mfano Mheshimiwa mbunge, takumbuka tulikuwa na uchaguzi tukampata mbunge mwingine ambaye ni mgeni, hakuwa yule wa zamani, hakurudi. Kwa hiyo alipatikana mbunge mwingine Mheshimiwa Mohamed Moni, ambaye kwa kweli tunashirikiana naye kwa kiwango kikubwa sana, na amekuwa anatoa ushirikiano kwangu, lakini pia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi naye pia tunashirikiana naye kwa kiwango kikubwa sana. Na bahati nzuri sana tumempata mkurugenzi mwingine mgeni ambaye naye amekuja ameungana na sisi na tunafanya kazi kwa kushirikiana. Na kama unavyojua viongozi wale wa juu mkisha kuwa na umoja, ni dhahiri kwamba hata wale wafuasi wenu nao wanaangalia ni nini mnachokifanya na wao wanafanya. Kwa hiyo nashukuru baada ya sisi viongozi kuwa na ushirikiano huo, na wale wafuasi wote tunaowaongoza wamekuwa na ushirikiano. Na kwa namna ya pekee ukiangalia hata kwa wananchi tumejaribu kuwashirikisha kupitia kwa wawakilishi wao, kwa maana ya waheshimiwa madiwani. Tumekuwa tunashirikiana nao kila inapoletwa fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi. Sisi wilaya ya Chemba tulipata shilingi bilioni 1 na milioni 880 kwa ajili ya kujenga madarasa 94 katika shule za sekondari na katika shule shikizi. Sasa tulipopata zile fedha tuliwashirikisha waheshimiwa madiwani na tukaomba kwamba na wananchi nao washiriki. Unaweza ukaona kwamba hapa kwa kweli tulitumia ushirikishwaji ambao umetusaidia na umekuwa ni wa manufaa sana kwetu sisi, kwa sababu wananchi walishiriki kwa kila hatua, walitusaidia hata kuleta materials ambazo zinapatikana katika maeneo yao, mawe, mchanga, kokoto na vitu vingine, hata kuchimba misingi wananchi walisaidia. Na ndio maana unaweza ukaona sisi tumeweza kujenga madarasa ambayo yana ubora kwa sababu tumethaminisha vile vitu ambavyo vililetwa na wananchi na ile fedha ambayo iliokolewa kwa sababu wananchi wametuletea baadhi ya material, basi tukaongezea. Kwa mfano tumeweka tiles kwenye madarasa yote, tumeweka madirisha ya aluminium kwenye madarasa yote, lakini kwa namna ya pekee kila tulipokuwa tunajenga madarasa mawili au matatu tulikuwa tunaweka chumba kimoja cha ofisi kwa ajili ya walimu. Kwa hiyo imetusaidia sana. Tumekuwa na vyumba vingi tu Vya maofisi kwa ajili ya walimu wetu. Lakini hii yote inatokana na ushirikishwaji tulioufanya. Kwanza sisi wenyewe viongozi kushikamana, lakini pia kuwashirikisha wananchi na wananchi kuitika na kuona kwamba kile kinachofanyika kinafanyika kwa ajili ya manufaa ya jamii. Kwa hiyo kwa hilo ninashukuru sana viongozi wenzangu, lakini kwa namna ya pekee nawashukuru sana wananchi wa wilaya ya Chemba. Na mimi nasema kwa kweli, kwa fedha yoyote itakayokuwa imekuja lazima nitawashirikisha na lazima nitahakikisha kwamba fedha inafanya kazi na inatoa matokeo ambayo yanatakiwa kuonekana. Hilo nitalifanya. Lakini pia tumepokea fedha mbali ya hizo za kujenga madarasa 94, tumepokea fedha kwa ajili ya sekta ya afya ambazo tumepokea shilingi milioni 800 kwa ajili ya kuongeza majengo pale kwenye hospitali yetu ya wilaya. Lakini pia tumepokea shilingi milioni 270 kwa ajili ya kujenga, kuanza kujenga milioni 250 kwa ajili ya kuanza kujenga kituo cha afya Farkwa. Na hii zote kazi hizi zinafanyika. Lakini pia tumepata shilingi milioni 150 kwa ajili ya kuongeza na kumalizia maboma ambayo yalikuwepo kwenye zahanati zetu. Fedha ni nyingi tulizopokea. Ni bahati mbaya tu kwamba mwandishi hapa sina takwimu sahihi, lakini ni kwa mtiririko huo tumepokea fedha. Na mimi kazi yangu kubwa na ninachoomba na ninachokipigania kwa kila wakati ninapokuwa tumepokea hizi fedha ni kuhakikisha kwamba nawashirikisha wenzangu, lakini pia tunasimamia, tunafanya kazi kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Na usimamiaji wangu, kila ukiangalia ratiba yangu, tumepanga sisi watu wa kamati ya usalama, lakini pia halmashauri chini ya mkurugenzi, lakini pia viongozi wetu wa chama, mheshimiwa mbunge, kila mtu kwa wakati wake anakwenda kukagua na kuangalia utekelezaji wa hii miradi na kuhakikishia kwamba tu kwa utaratibu ambao tumeuweka wa sisi wenyewe kwenda kuangalia physically nini kinachofanyika, wilaya yetu ya Chemba haitakuwa tena wilaya ya kuletewa miradi ambayo mwisho wa siku haikamiliki, lakini unakuta fedha zimekwisha. Hiyo sasa tunakwenda kuiondoa kwa utaratibu ambao tumeuweka. Lazima tuhakikishe kwamba fedha zinatosha na zinasimamiwa kikamilifu, na hatutajenga majengo ambayo mwisho baada ya miezi michache unakuta cracks. Hatuko huko. Kwa hiyo tuko katika utaratibu ambao sisi wenyewe tunataka kupata matokeo mazuri, lakini pia tunataka kuwashirikisha wananchi ili wajue kwamba hii miradi ni yao, ni kwa ajili ya manufaa ya wanachemba. Kwa hiyo wanayo haki ya kujua kama serikali imeleta fedha kiasi gani kwenye maeneo yao, lazima wajue, lakini pia na mchanganuo wa matumizi kwamba kuna fedha imeletwa. Kwa mfano, shule imepelekewa milioni 40 kwa ajili ya kujenga madarasa. Yale madarasa ina maana ile milioni labda 40 inakuwa imefanyiwa mahesabu kwamba itamaliza madarasa mawili. Lakini sasa wananchi wanapokuja kushiriki kuongeza nguvu zao, ina maana kuna kiasi fulani cha fedha kitakachobaki, kitakachosalia. Sasa na wao wanayo haki kwamba kama nguvu yao imeokoa labda shilingi milioni 5, zile milioni 5 zinafanya nini? Kama ni kuongeza matundu ya vyoo kwa ajili ya watoto wetu, lazima na wao wajue. Kwa hiyo mimi nia yangu na malengo yangu ni kufanya kazi kwa uwazi, na ndicho nachowaambia na ndicho nachohubiri kwa watendaji wenzangu, wasaidizi wangu na viongozi wenzangu wote wa wilaya ya Chemba. Kama huko nyuma watu walikuwa na mipango yao, walikuwa na taratibu zao za kupata 10%. Kwa sasa hivi mimi naomba kwanza wa hold on mpaka tutakapomaliza kazi. Kama watapata nafasi huko baadaye, mimi sipo, basi wataendelea na utaratibu wao. Lakini mimi mission yangu ni hiyo kwamba nafanya kazi, na ninapokwenda kufanya kazi nafanya kazi kwa interest ya kuwasevu wananchi na kuhakikisha kwamba hizi fedha ambazo zimetolewa na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi zinafanya kazi kama ambavyo maelekezo yanatakiwa yawe. Kwa hiyo wito wangu kwa wanachemba wote, kwa wazazi, kwamba wote tumeshirikiana wakati tunapambana kujenga haya madarasa, basi tuhakikishe kwamba watoto wetu wote wale wanaostahiki kwenda kuanza shule darasa la kwanza wanakwenda, na wale ambao wanaendelea na madarasa mengine, iwe ni katika shule za sekondari form 1 wanakwenda, kwa sababu sasa madarasa yapo, hawatakaa tena kwenye vumbi. Madarasa mazuri yana viti vizuri. Kwa hiyo wito wangu ni huo tu kwamba kila mtu atimize wajibu wake. Wakati tunajenga, wazazi kwa kweli walitimiza wajibu wao kwa kiwango kikubwa sana. Sisi tulitimiza wajibu wetu kwa kiwango kikubwa sana. Sasa wakati watoto wanakwenda, naomba sasa jamii ihakikishe kwamba kila mtoto anayestahiki kwenda shule anakwenda. Wale wote waliofaulu kwenda kidato cha kwanza wanakwenda. Wale wote ambao waliandikishwa kuanza darasa la kwanza waende wakasome, mazingira ni mazuri, na bado serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuimarisha miundombinu. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, mazingira ni mazuri. Sisi tunachotaka ni kwamba na wao watimize wajibu wao. Serikali imetimiza wajibu wake kwa kutoa hizo fedha ambazo zimetuboreshea mazingira ya watoto wetu kujifunza, basi na sisi tutimize wajibu wetu kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata uniform, wanapata madaftari, lakini pia wanahudhuria masomo. Mimi kwa niaba ya wanachemba wote, mimi kama mkuu wa wilaya nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri wanayoifanya, lakini pia na jinsi ambavyo waliweza kubuni utaratibu wa sisi kupata hizi fedha ambazo zimeweza kutuboreshea miundombinu ya kujifunzia watoto wetu mashuleni. Kwa kweli kabla ya hapo tulikuwa na hali mbaya kweli kweli, hali ilikuwa ni dhoofu kweli. Lakini sasa kwa hiki walichokifanya kwa kweli ni kwamba kimemgusa kila mtu wa chini kabisa. Ni kitu ambacho ni cha aina yake. Kwa hiyo mimi nawashukuru, naishukuru serikali yote kwa ujumla wake, kwa sababu wale viongozi, mawaziri walioko karibu na Mheshimiwa Rais, naamini kwamba ushauri wao ndio Mheshimiwa Rais kaufanyia kazi na sisi wananchi tumenufaika. Lakini wito wangu kwa wananchi wenzangu wa Tanzania wote kwa ujumla ni kwamba, ndugu zangu, tufanye kazi kwa bidii, tujue kwamba sisi ndio tulioshika kila kitu cha Tanzania. Hakuna mtu mwingine anayeweza kuja kutusaidia kama sisi wenyewe hatufanyi kazi. Nawaomba sana kila mtu kwa nafasi yake, wawe ni watumishi wa serikali, kila mtu afanye kazi kwa bidii, lakini pia uadilifu iwe ni ngao ambayo inaweza kutuletea. Bila kuwa uadilifu kwa chochote kinachofanyika, basi hatutaweza kufaulu. Uadilifu naamini kwamba ni kila kitu. Nimeona wakati tunajenga haya madarasa haya, watu wengine mpaka unaona kabisa hapa lazima nani, wewe unakwenda kwamba darasa likamilike, lakini mwenzio unamuona kabisa huyu ana mambo mengine ya pembeni pembeni. Kwa hiyo mimi ninacholilia kwa viongozi wenzangu wa ngazi zote ni uadilifu, lakini pia tuwe na huruma kwa wananchi wa Tanzania wa chini huku. Sisi ambao tuko huku, ambao tunakwenda vijijini, tunaona maisha ambayo Watanzania wanayaishi. Unatamani hata shilingi 10,000 ulionayo mfukoni uende ukawaachie ili angalau siku hiyo maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo bila sisi wenyewe tukianza kutafutana wenyewe kama samaki huko ziwani, basi hatutakwenda popote. Tufanye kazi kwa bidii, lakini pia tutangulize uadilifu. Na nawaombea sana viongozi wetu, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wake Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wengine wote, Wafanye kazi kwa ajili ya Watanzania. Watanzania tunahitaji viongozi ambao wanawaangalia wananchi walioko huku chini kwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Sasa hivi hilo linahitajika zaidi.